Tukaweze kuomba. Mtakatifu Mfalme, Baba wa mbinguni, tunakushukuru na kubariki jina lako asubuhi ya leo. Twasema ni asante, ni kwa sababu Bwana ya kutuleta katika nyumba yako. Pia nakushukuru Bwana ni kwa sababu ya nafasi ambayo umenipa siku ya leo, ili Bwana nikanene mausia yako. Mfalme, najiachilia mikononi mwako, wacha Baba ukanitumie, ni kwa sababu mimi ni chombo tu, nahitaji Bwana ukanitumie ili Baba nikaseme mausia yako. Kwa jina la Yesu naomba na hata kushukuru. Amen. Tufungueni Biblia zetu katika kitabu cha Isaya. Biblia zetu katika kitabu cha Isaya, na ni mlango ni wa 6. Ni neno ambalo mmelisikia mara nyingi, lakini siku ya leo nataka tukasikie hilo neno. Isaya mlango ni wa 6, mstari ni wa kwanza hadi mstari ni wa 8. Na maono ambayo Mungu alipeana kwa ajili ya hekalu wakati wa mtumishi wake ama nabii wake Isaya alilipeana kwa hekalu. Na kuna hekalu mara mbili. Hekalu ambao tuko kwa sasa, hii ni hekalu la Mungu, mahali ambapo huwa tunaleta dhabihu zetu. Pia hekalu lingine Mungu anaongelelea pia ni mimi na wewe. Sisi ni hekalu la Mungu, mahali Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukae ukijua wakati wowote, ukitembea, ukifanya yale yote ambayo unayafanya, jua ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu takatifu, mahali Roho wa Mungu anakaa. Na ukiwa na Roho wa Mungu uko na umoja kwa utatu, wote wako ndani yako. Amen. Kwa hivyo kama tumefika mahali pale, tukaweze kusoma neno hili ili tukasikie yale Mungu anataka kunena nasi asubuhi ya leo. Mstari wa kwanza unasema ya kwamba katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kiliinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake alisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Amen. Mstari wa 4 unasema ya kwamba misingi na vizingiti ikatikizika kwa sababu ya sauti kuu yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo aliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na mimi nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makalio kutoka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambao Mungu alikuwa anamuongelesha akamtolea unabii ambaye ni Isaya, na Isaya alipoona haya maono akagundua ya kwamba wakati ambao Uzia alipokuwa hai, Isaya hakuweza kumuona Mungu. Na Uzia alikuwa ni kizuizi kikubwa, ni kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu angeweza kusema yale Mungu anataka ayaseme. Ukirudi kitabu za Mambo ya Nyakati wa Pili, ningependa ufungue hapo tuangalie kifo za Uzia vile kilikuja, na ndio Mungu akaanza kumtumia mtumishi wake Isaya. Fungua kitabu za Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari ni wa 21. Mambo ya Nyakati ya pili mlango ni wa 26 mstari wa 21. Nataka tusikie. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya peke, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Nayo okay, hiyo ndio nilikuwa na haja nayo sana. Alitengwa na nyumba ya Bwana. Wacha tusome hata hiyo part B. Na Jothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme, akawahukumu watu wa nchi. Mstari wa 22, basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, yaliandikwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Mstari wa 23, basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze katika konde la kushikia wafalme, kwa kuwa walisema huyu ni mwenye ukoma. Bwana asifiwe sana. Tukitaka kurudi hapo nyuma, ndio Mungu aamue kumshughulikia Uzia, ndio asiwe kinyume na mapenzi yake Mungu. Uzia alikuwa ni mfalme na alikuwa amechaguliwa kuongoza, na wakati ambao alikuwa anaongoza katika nchi ya Juda, Uzia alikuwa ni mtu ambaye haambiliki. Ni kwa sababu gani? Wakati aliona ya kwamba ako na umaarufu, anaweza fanya mambo makubwa na ana nguvu ya kufanya mambo na anaua Wafilisti na ameona ile kazi amefanya, akatenda dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu. Na huyu Uzia wakati kulikuwa na uvumba ufukishwe. Kama unapelekwa kuenda kufukishwa, hiyo kazi ilikuwa inafanywa na makuhani. Makuhani ambao walikuwa ni nyumba ya Haruni ndio ilikuwa imechaguliwa kufanya hiyo kazi. Naye huyu Uzia hangojei, yeye anafanya kazi hata sio yake. Yeye ni mfalme, anafanya kazi ya kufukisha uvumba, na Mungu hataki hivyo. Mungu akakasirika na yeye. Ndio Mungu akampiga na ugonjwa ambao ni wa ukoma. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu amuondoe, asizuie kazi yake isiendelee. Na wakati alipomuondoa huyu Uzia alipatwa na ule ugonjwa, akafungiwa mahali anaweza kaa peke yake. Ni kwa sababu gani? Wagonjwa ambao walikuwa wanapatikana na ukoma walikuwa wanawekwa kando, akawekwa mahali pake mpaka kifo chake kikapatikana, akakufa. Na wakati alikufa, Isaya ndio aliweza kuanza kuandika mambo ya nani? Ya Uzia. Akaanza kutoka ya kwanza, akakuja ya katikati na ya kumalizia. Ni kwa sababu gani? Ni kama huyu Isaya walikuwa marafiki na Uzia. Mimi naweza sema hivyo. Ni kwa sababu gani? Mtu ambaye sio rafiki yako hawezi jua mambo yako. Mtu ambaye amtembei na yeye hawezi jua mambo yako. Uzia wanaonekana walikuwa wanatembea na nani? Na Isaya. Na kwa sababu Isaya alikuwa ni nabii, Mungu akawa hawezi kumnenea Isaya. Mungu hawezi kumpatia maono kuhusu kazi ambayo anataka afanye. Na wakati ule Mungu akachukua nafasi yake kama Mungu, akahakikisha ya kwamba hata wakati alikuwa amefungiwa, Isaya hakunenewa na Mungu, hakupata maono yoyote. Ni kwa sababu gani? Bado ni kama walikuwa wanawasiliana na Uzia. Na wakati Uzia alikufa tu hivi, Mungu akampatia Isaya maono, akaenda katika kitabu za Isaya mwanzo, Mungu akampatia maono mahali pale. Akarudi tena akampatia maono, sasa akaanza kumwangalia na amtengeneze ili akae kama vile Mungu mwenyewe anataka akae. Bwana asifiwe sana. Alipomtazama Mungu alipokuja ndiye aanze kazi na mtu wake, alikuja kwanza akamkuja akampatia maono. Maono ambayo alimpatia ya kwanza, Isaya akajitambua ya kwamba yeye ni mtu asiyefaa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, akagundua ya kwamba yeye amepotea. Ya tatu, akagundua ya kwamba kule wakati Wakati wanafanya ile kazi ya kufunika uso wa Mungu, wanafunika miguu, wanaruka, akaona wakiimba mtakatifu, mtakatifu ni Mungu, Mungu wa majeshi. Hapo akaanza kupata ufunuo, akajua ya kwamba oh, kumbe mimi nilikuwa nimepotea, mbona sikuwa najua haya hapo mbeleni. Akajua ya kwamba mimi ni mtu ambaye amepotea, kumbe mimi ni mtu ambaye siko halali, kumbe mimi ni mtu ambaye nisiyefaa katika macho ya Mungu. Mungu hakumalizana na yeye, alipompatia yale maono akajiona yeye afai, akarudi tena akamwambia bado. Malaika wakakuja kwanza kabla ya malaika wale wakuje, Isaya akajiona ya kwamba yeye ni mtu ambaye ana midomo michafu. Bwana asifiwe sana. Tena akagundua ya kwamba hata marafiki ambao anakaa na wao pia wana midomo migani? Michafu. Hata marafiki ambao alikuwa nao kwa wakati ule, wao pia wana midomo michafu. Ndio akagundua ya kwamba kitu ya kwanza ni lazima mimi nijirudie. Nitafanya nini? Mimi ninaelewa ni mpaka hapa aliacha wale marafiki. Bwana asifiwe sana. Uzia kama amekufa, Mungu anataka kumhudumia mtumishi wake ili akafanye mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na wakati ile alipokuja sasa, akapata ya kwamba yeye ni mtu ambaye asijefaa, yeye ni mtu ambaye ana mdomo mchafu, na marafiki zake ambao anatembea nao pia wana midomo michafu. Haya, akajua okay, niko hivyo. Sasa Mungu angenena na yeye na Mungu angefanya yale alikuwa anataka kufanya. Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa anataka kunena na wewe, lakini mazingira ambayo uko hata sauti hutaisikia. Ni kwa sababu gani? Mahali pale, mahali uko, wale watu wako pale wako na mambo ambayo ni machafu. Pengine yale ambayo mnaongeleshana nyinyi kwa wenyewe yanamzuia Mungu sauti yake isisikike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu akajua ya kwamba ni kwa sababu najali huyu mtumishi wangu, akaamurisha malaika akuje na kaa kutoka madhabahuni ili akaweze kumchoma mdomo wake Isaya, na ndio Isaya akaweza kuona Mungu na akajua mapenzi ya Mungu ni gani anataka ayafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka ujiulize, ni ufalme gani ambao umejiwekea ambao unakuzuia wewe kutokumuona Mungu? Ni uhusiano gani ambaye Mungu anataka akufe ndani yako ili wewe ukaweze kumuona Mungu? Ni kwa sababu kama huyo Uzia hajakufa, kama yale mambo ambayo Mungu anataka yakufe ndani yako ama ndani yangu, Mungu hatatuongelesha, Mungu atanyamaza. Ni kwa sababu gani atanyamaza? Mahali ambapo uko hawezi pata nafasi. Mungu akaangi mahali ambapo ni pachafu. Utukufu wa Mungu huwezi onekana mahali ambapo hapafai. Kwa hivyo Mungu akaangalia akajua ya kwamba huyu Isaya nabii nitamchoma, nitachoma mdomo wake ili akaweze kujua mapenzi yangu ni magani. Na ndio ukasikia maandiko ikasema ya kwamba mstari ambao tuko mstari wa 6 sasa, ikasema ya kwamba na wakati alipomchoma mdomo wake, wakati Isaya alipochoma ule mdomo, na akajua ya kwamba mimi kweli sikuwa nimefaa, akajua sasa nimetengenezeka. Ndio unapata ya kwamba malaika wakamwambia Isaya ya kwamba dhambi zako zimeondolewa, uovu wako umefunikwa. Mungu akishafunika uovu wako, ameondoa na amesamehea, na sasa anataka kuanza kazi na wewe. Uzia wakati alipokufa, ndio Mungu alianza kutembea na Isaya na akaanza kumtumia na akaanza kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukuuliza hivi, marafiki wako ni marafiki wa aina gani? Ambao Isaya alikuwa na marafiki ambao wana midomo michafu, midomo michafu ambayo Mungu anaongelelea hapa. Maneno ambayo unaongea nao marafiki zako yanafanya Mungu hata sauti yake ikinena hawezi sikia, na akajua kweli mimi marafiki zangu ni watu wasiofaa na nitawaacha. Na Mungu akagundua ya kwamba Isaya pia hana moyo wa kunyenyekea. Unahitaji kunyenyekea ili Mungu akafanye kazi ndani yako. Amen. Unyenyekevu unahitajika kwetu.
Na siku ya leo niko katika haya madhabahu, kaa ambalo ninaweza toa ni neno lake Mwenyezi Mungu, na neno la Mungu linataka tubadilike. Amen. Tunataka tubadilike, tusiwe Wakristo wa Jumapili peke yake. Siku zote katikati ya wiki tuwe ni watu ambao tunaweza kumpendeza Mungu, hata watu wakituona, hata katika kunena kwetu, hata katika kufanya kwetu, hata simu ambazo tuko nazo zitakuwa ni simu ambazo hazitakuwa zinasema uongo. Ni kwa sababu unaweza pigia mtu simu awe ako maji mazuri, atakwambia ako town. Siku moja tulitembea na mtu kwa matatu, akapigiwa simu, mwenye anampigia anamuuliza wapi, alimwambia ako Murang'a na tunaenda Nairobi. Nataka kuambia wapendwa, baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo tusivitumie vibaya. Tusitumie vitu ambavyo Mungu ametupea vibaya. Wacheni tutumie vitu zetu kwa njia sawa. Kama Mungu amekubariki na pesa, wacha pesa zako ziwe zinamtukuza Mungu. Si mpaka Uzia akufe ndani yako ndio utafanya ujanja, udanganye mtu, umnyang'anye pesa zake. Amen. Hata kama kuna wale ambao tuna madeni, ni tutamake sure tumelipa yale madeni. Amen. Ndio Mungu aweze kutukuka ndani yetu. Na huyu Uzia akikufa, Mungu atatembea kwa njia kuu. Amen. Na wakati Uzia alipokufa, Mungu akaanza kuflow na mtumishi wake. Hivyo ndivyo Mungu anataka siku ya leo kwa kila mmoja wetu. Tabia ambazo zinafanya Mungu akatae kunena mahali hapa, aseme ya kwamba niko hapa. Haiwezi kuwa unabii unatolewa na watu wangapi? Wawili. Mmoja aseme, mwingine atafsiri. Na utasikia huko nje watu wakisema ya kwamba ni wawili tu ndio wanaweza kutoa unabii kwa hii kanisa. Basi jitakase ndio Mungu akaweze kukutumia. Amen. Sitaki mnyamaze. Amen. Jitakase ili na wewe pia Mungu akakutumie ukanene. Mimi najua ya kwamba mimi siwezi sema unabii, lakini maana Mungu ananipatianga kila mara, ananipatia kuhusu hii kanisa. Juzi juzi tu siku ya Jumamosi iliyopita, Mungu maana ambaye alinipatia, alinionyesha mshirika mmoja, na huyo mshirika ni mtu ambaye namheshimu sana, ni mtu ambaye anamuogopa Mungu, lakini sio kusema ya kwamba huyo mshirika ana makosa. Mungu alikuwa anataka kunionyesha jinsi vile tunavyokaa. Amen. Na Mungu anataka tubadilike, akanionyesha ya kwamba hawa ndio washirika ambao uko na wao, ambao ni watakatifu sana Jumapili, lakini katikati ya wiki yale ambayo wanayafanya hayawezi kumtukuza Mungu. Wewe ikawa wewe ni mmoja wa wale ambao wanafanya mambo kama na yale. Mungu anataka ufalme ambao uko ndani yako siku ya leo ukakufe ili Mungu akaweze kukutumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Uzia akufe ndani yetu. Ni lazima mambo ambayo yanatufunga Mungu anakataa kuonekana yatoke ndani yetu. Amen. Haitakuwa sisi mambo yakiongewa hapa na watu ambao si wa hapa unayasikia wakiyanena. Ni kwa sababu gani? Tumekuwa watu wa machengenyo, na Mungu hawezi kuonekana mahali kuna machengenyo. Ni lazima Uzia wa machengenyo akufe ili Mungu akaweze kuonekana. Tujifundishe kutembea na Mungu siku zote. Si lazima ukisikia kitu unakimbia nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima ukisikia unakimbia nayo kuiongea, na wale ambao unaongea nao si hata wanafurahia vile tunaendelea. Wao pengine wanasikia wivu na huwezi jua, na wewe unapeleka tu maneno, na hiyo maneno haipelekwi na watu wa nje. Siwezi danganya niseme ya kwamba ni mtu wa nje, ni wale ambao tuko nao hapa, na ni lazima au Uzia wote, hizi falme zote ambazo tumejiwekea siku ya leo tukufe ili Mungu akaweze kutukuka. Amen. Jambo la pili, huyu Isaya alipogundua marafiki ambao anatembea nao ni marafiki ambao wana midomo michafu. Ni marafiki wa aina gani ambao umewaweka karibu na wewe? Marafiki ambao wanakuzuia usifanye mapenzi ya Mungu. Ni marafiki wa aina gani ambao unatembea na wao? Wewe ingawa wengine wanatumika kuvunja nyumba za watu, wengine wanatumika kuharibu maisha ya watu wengine, na wewe umewaleta tu karibu na wewe. Badala wewe uwe ndiye mtu unaweza kuwaambia hapana, Hii na hii haifai. Ni lazima marafiki ambao ni waovu ndani yetu siku ya leo watakufa ili Mungu akatukuke. Amen. Hao marafiki lazima wakufe, watu ambao ni waovu, watu ambao wanazuia sisi tusimuone Mungu, watu ambao wanazuia sauti ya Mungu isisikike. Naomba katika jina la Yesu, hao wote watakufa katika jina la Yesu. Watu ambao wanazuia mapenzi ya Mungu yasitendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi nyuma pale, Uzia mpaka pale kwa mahali ambapo tuseme ni kwa madhabahu, mahali ambapo mchungaji anahitajika yeye afanye kazi ya madhabahuni. Unapata mtu ambaye ana umaarufu sana, mtu ambaye ako na watu wanaweza mfuata. Kazi ya mchungaji badala achie mchungaji, yeye ndiye anaifanya. Usitake Mungu akasirike kwa ajili yako. Usitake Mungu akasirike kwa ajili yako. Si lazima ukiwe na ukoma. Kuna mambo mengine Mungu anaweza kukuletea akakukosesha amani. Wacheni wapendwa, kazi ambayo ya madhabahu ifanywe na wa madhabahu. Kama kazi inahitajika wa madhabahu wafanye yafa. Ndio unaona Uzia, Mungu alikasirika na yeye na alikuwa mfalme. Mungu akasema hautazuia mapenzi yangu. Na Mungu huwezi simama mbele yake. Bwana asifiwe sana. Huwezi simama mbele ya Mungu. Musa alipomwambia Mungu ya kwamba ningependa kukuona, Mungu alimwambia ya kwamba simama, simama pale, nipite mbele yako. Mungu akapita, akamwambia sasa uniangalie nyuma, lakini usinione uso wangu. Huwezi simama mbele ya Mungu kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike. Ndio unaona Uzia alikufa, ndio Isaya akaweze kumuona Mungu. Na unaona wakati uovu wa Isaya uliondolewa na ukafunikwa, Mungu akaanza kufanya kazi na yeye. Amen. Ndio mstari wa 8 inasema ya kwamba akauliza ya kwamba ni mtume nani? Nani ataenda kwa niaba yetu? Amen. Ni kwa sababu ukizaa samehewa, ukizaa takasika, Mungu atakutumia. Uzia ambaye ako ndani yako akikufa, Uzia wa uongo akizaa kufa ndani yako, Uzia wa kiburi akizaa ondolewa ndani yako, wewe utamuona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzia wa tamaa, tamaa inafanya Mungu asiweze kuonekana. Tamaa ni mbaya, wacha niwaambie wapendwa, usianze kutamani hata waume wa wenzewe, watu ambao ni wanaume wa watu unaanza kuwatamani mpaka unajipata ya kwamba kwa nyumba ya Mungu takatifu unakosekana. Ni kwa sababu watu wanatenda dhambi, na hapa tutakuja kurukaruka, tutakuja kuinua mikono, tutafanya yale na yale, lakini tukingojea says the Lord hayuko kusema nasi. Ni kwa sababu tumejichanganya. Nataka tutakasike. Wacha Uzia akufe ndani yetu, falme ambazo tumejiwekea zikufe ndani yetu, ili Mungu akaweze kuonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kao wengine wanafanya biashara, unapata ya kwamba mtu badala amtumainie Mungu. Na siri ya biashara kufaulu ni mambo mangapi? Mawili peke yake. Hiyo biashara yako itafaulu. Njia ya kwanza ni ufanye kazi kwa uaminifu. Njia ya pili ni kumtolea Mungu fungu la kumi. Na wakati unaanza kazi yako, ukisaidiwa na Mungu, utoe mazao ya kwanza, kazi yako itaendelea. Utakimbia kwa mganga ukisema ya kwamba majirani wangu wanauza sana, mimi siuzi. Jua siri ya kwamba kumtolea Mungu. Pia kutolea Mungu ni njia moja ya kutii. Kuto kumtolea Mungu tunasema ni ufalme ambazo zinatakikana zikufe ndani yetu. Amen. Wacha tuwe watu ambao ni waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Na mambo ambayo tunaweza kukimbizana nayo tukitaka Mungu ayatende, wacha tusijisumbue. Tukishafanya mapenzi yake Mungu, naye Mungu atajitukuza ndani yetu. Na kiburi nayo ni mbaya. Ni kwa sababu gani? Wakati utaona mwenzako anaendelea, kiburi kitakuingia. Kutokana na kiburi ni dhambi, kutokana na hiyo unaanza kumuona vibaya, na chuki haitakikani kwa nyumba ya Mungu. Tukienda kitabu cha Methali, mlango ni wa 6. Ndio niliambiwa nisikae nikimalizia. Mlango ni wa 6.
Nataka tufungue hizo kitabu ndio tuangalie ni baadhi ya mambo gani ambayo Mungu anataka yakufe ndani yetu, ili Mungu akaweze kututumia, ili Mungu akatuambia yakaulize ni nani ataenda kwa niaba yetu, useme mimi fulani niko hapa, mimi niko hapa Bwana, ni kwa sababu niko tayari, nimeoshwa, nimechoma midomo, marafiki ambao ni wa midomo michafu nimewaacha, na Mungu atakutumia. Amen. Kitabu za mambo, tuseme kitabu za Methali, ni Proverbs kwa wale ambao wanako Biblia za Kizungu. Kitabu za Methali mlango ni wa 6, tuangalie mstari wa 16. Kila mmoja wetu amefika. Amen. Aha, na tusome. Neno linasema hivi. Tuanzie mstari wa 16. Neno linasema hivi: kuna vitu 6 ambavyo ni chukisho kwa Bwana, ambavyo vichukiao Bwana, naam viko 7 vilivyochukishwa kwake: macho ya kiburi, ulimi unenao ulimi wa uongo, mikono imwagao damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu. Tunatoka pamoja. Miguu iliyo mepesi kukimbilia, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, na naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mambo mangapi? 7 ambayo yanatakikana yakufe ndani yetu. Kuna jambo linaweza tendekea mtu tukiwa hapa, badala ule mtu anaenda kupeleka ile habari kwa njia sawa, ataenda ongezee mambo yake, aseme uongo ili aonekane anasema vizuri, aonekane amesema vizuri. Na ndio nasikia Mungu anaongea hizi vitu ni shukisho kwake. Mungu anachukia mtu ambaye ana macho ya kiburi. Unaangalia wengine ni kama waoni vizuri, kiburi. Alafu Mungu mtu ambaye husema uongo. Na ndio tukasema ya kwamba mtu anaweza kuwa anaenda town, mtu anaweza kuwa ako maji, ukimpigia simu anakuambia niko Njiro na yuko hapo maji. Huo ni mambo ambayo Mungu anataka yakufe ndani yetu. Jambo lingine ni ya kwamba mtu ambaye humwaga damu isiyo na hatia. Nataka kuongea kuhusu damu ambayo isiyo na hatia. Katika nchi yetu tumekuwa watu ambao ni wa kuuana. Watu wanauliwa kila kukicha. Unaangalia mpaka matangazo kila mara unasema hapana, wacha nisiangalie. Ni kwa sababu wataanza, fulani alipotea, alipatikana akiwa amekufa. Fulani akapotea, alipatikana akiwa ameuliwa. Unapata mpaka mtu anapata ujasiri wa kukatakata mtu na kuweka kwa mfuko. Jameni, hii ni mashetani ama ni nini? Nataka kusema ya kwamba pia tunahitaji kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Hii dunia ambayo tuko ni dunia ni kubwa sana, ni kama vile unaona bahari, na ile bahari iko na meli kubwa ambayo inabeba watu wa kila aina. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Maovu ambayo yanaendelea yakikufa kutoka pale juu, huku chini kutakuwa kuzuri. Yale mauaji ya kumwaga damu huko, wakiacha kumwaga damu isiyo na hatia, mtu ashikwe hana makosa yoyote na auliwe. Wakianza ile ufalme uanze kukufa, ukufe ndio Mungu aonekane, hata huku chini tutakuwa sawa sawa. Amen. Ndio Mungu anasema ya kwamba anachukizwa na mkono ambao unamwaga damu isiyo na hatia, na mtu ambaye pia ni mtu wa fitina, mtu ambaye anaweza fanya mtu fulani na mtu fulani wakosane. Wewe unaweza kuwa shahidi wa uongo wa kusema uongo, utumike ndio useme uongo. Na kuambia ndugu yangu ama dada yangu, wacha hiyo roho ikufe ndani yako, roho ya kusema uongo ikufe. Sema ukweli kama ni kuchukiwa uchukiwe, sema ukweli kama ni jela upelekwe. Ukizaa kufika pale, ukweli utakufungua na utarudi nyumbani. Amen. Kwa hivyo Mungu anachukizwa na mambo na kama yale ya kwamba mtu ambaye yuko tayari kutoa aseme uongo, akisema uongo anatoa ushuhuda wa uongo, shetani ashindwe. Tunaangalia tena, unapata ya kwamba kuna mtu ambaye anatembea.
Yanga akipanda mbegu mbaya kwa wandugu, ana make sure kama ulikuwa unashirikiana na mtu fulani, ni lazima ule uhusiano utakatika. Ata make sure hamtakuwa mnaongeleshana, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatakana yakufe. Wakati Mungu alikuwa anaongea na Isaya, hakuwa anaongelelea mtu ambaye hajui Mungu, ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye alikuwa nabii. Kama nabii anaweza kupotea na anaongea na Mungu kila mara, na nyakati za zile, wakati ule wa miaka ile, ungepata mfalme na nabii walikuwa wako kitu kimoja. Ni kwa sababu hawa wafalme wanategemea wa manabii kuambia vile Mungu anavyotaka. Na unapata ya kwamba Isaya alikuwa katika maeneo yasiyofaa, akapotea mpaka akawa marafiki zake ni marafiki ambao ni waovu, mpaka anakosa kusikia sauti ya Mungu. Ni nini naweza fanya Mungu akose kusikika? Ni nini nafanya ndani ya mtu mmoja wetu? Anafanya Mungu akinena tusisikie, anafanya Mungu akatae kututembelea, anafanya nyumba za watu ziporomoke. Naomba katika jina la Yesu, siku ya leo Jehova, badilisha watu wako, badilisha watu wako Mfalme. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Unasema yote Baba unaweza, na ni kwa sababu sisi Baba ni hekalu lako. Naomba ukatubadilishe, naomba tukabadilike, tukatamani kutembea na huyu Mungu. Tunapoinuka katika huu mwaka na kusema ya kwamba nimesimama, tunainuka kimwili na tunainuka pia kikiroho. Wakati unaamka asubuhi, unachukua blanketi na unaisongeza. Inabidi kwanza usongeze ile blanketi ndio ukaweze kuinuka ukashuka kwa kitanda, na kutoka pale unavua ile nguo ulikuwa umelala nayo. Maovu ambayo tuko nayo tunataka tuyavue siku ya leo. Amen. Maovu ambayo yanatufanya sisi Mungu akatae kutuongelesha yakaweze kutoka ndani yetu. Na ninataka kuambia ya kwamba hizi nyakati ambazo tuko ni nyakati mbaya. Naomba wewe ambao unajitanisha na Kristo, simama imara. Tamani tu Yerusalemu ambayo ulitamani. Tamani tu kutenda mapenzi ya Mungu kila wakati. Na ninaamini ya kwamba tukifika zote tufike pale, tujipate sisi wote tunaimba utukufu wa Mungu, tutasema haleluya. Amen. Wacha mambo ambayo Mungu anaongea ndani yetu yakakufe, tukayaweke ndani ya yale ambayo Mungu ni maovu ndani yetu yakatoke. Ndio Mungu akisema, akiuliza ya kwamba ni mtume nani, nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Usemeni ya kwamba mimi niko hapa Bwana. Useme mimi niko hapa Baba, nataka unitumie Baba, nataka unitume. Na Mungu akaanza kazi na pamoja na Isaya, na Isaya akaanza kupata maoni pale. Ndio unapata ya kwamba hata ukisoma kitabu za Isaya bado mlango ni wa 7 mstari wa 14, ndio Mungu akaweza kumfunulia ya kwamba atafanya ishara ya kufanya Malkia akamzae mtoto, na huyu mtoto jina lake anaitwa Emanueli. Angepataje ufunuo kama huu kama atembei na Mungu? Kama angebadilika, angeonaje maono kama haya? Mungu ako tayari kukutumia, Mungu ako tayari kufanya kazi na wewe. Sema leo uko hapa, umtumikie Bwana. Sema ndio Bwana, niko hapa, nakubali yote yakufe ndani yangu, ili Bwana ukaweze kunitumia, ili ukaweze kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Naomba tukasimame, naomba tusimame, na kila mmoja ajichunguze ndani ya moyo wake. Ni mambo ya aina gani ambayo yanakuzuia Mungu asiweze kukutumia? Naomba ujiangalie katika jina la Yesu. Ni magani ambayo yanakufanya wewe Mungu asikutumie? Ni mambo magani ambayo unafanya huko nje mahali watu hawakuoni? Ni wapi unaenda? Ni wapi unasema wacha nifike huko kwa mganga fulani akanipatie dawa ili nyumba yangu ikasimame? Nyumba yako inaweza kusimamishwa na maombi. Ni wapi unakimbia ukisema ya kwamba biashara yangu inahitaji nipewe kitu ili kazi yangu ikaendelee? Biashara yako inahitaji Mungu, maisha yako yanahitaji Mungu, watoto wako wanahitaji Mungu. Naomba katika jina la Yesu, Baba, tembelea watoto wako. Baba, ingilia watoto wako mchana wa leo. Dhihirisha nguvu zako katika maisha ya watoto wako. Oh Baba, tenda mapenzi yako katika jina la Yesu.